Karibu katika sehemu yetu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri ya maumivu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye akaunti yetu ya Kanoni the Great. Peter, Peter, yani wewe ni kijana mzuri sana, mtanashati, mwelewa, pia una dini. Ni mwanaume ambaye unatakiwa kuwa na mimi. Agnes Pastori aliniambia siku moja. Mapenzi yalianza, mahaba yakafuatia, mawada yalinogesha. Tulipendana sana, hatukuwahi kupishana japo kwa hoja. Baada ya mwaka mmoja tulifukuzwa shule, mimi pamoja na mpenzi wangu Agnes Pastori, katika shule hiyo ya Nyachiluma Sekondari kwa kosa la kuwa na mahusiano ya kimapenzi tukiwa bado wanafunzi. Tuliumia, lakini swala hilo halikutuumiza sana kwa vile tulikuwa tukipendana sana. Tulijikaza na tukaondoka. Kwa hiyo hatukubahatika kumaliza masomo ya kidato cha nne, mimi pamoja na mpenzi wangu Agnes Pastori. Japokuwa jambo hilo halikutuumiza kwa sababu mimi na mpenzi wangu wote tulikuwa tumebobea na tumeingia katika penzi tamu ambalo tulikuwa tayari kwa lolote ambalo lingetokea kati yetu. Tuliamua kwenda kuishi mtaani kwa shida na raha, mimi pamoja na mpenzi wangu Agnes Pastori, bila kuambia wazazi wetu ni nini kinaendelea. Kwa hiyo wazazi wetu walijua kuwa bado tupo shule na hatukuambia kama tumefukuzwa. Tuliishi kwa furaha, upendo, mimi pamoja na mke wangu hadi tulipopata watoto ambao ni Kuligwa na Kasoga. Ghafla mambo yalianza kubadilika tu pale ambapo mke wangu Agnes Pastori alipopata kazi ya usafi katika kampuni ya Wahindi iliyoko katika kijiji cha Chikobe huko Geita vijijini, ambako ndio sehemu tulosoma na kumaliza kwa kufukuzwa shule, mimi pamoja na mpenzi wangu Agnes Pastori. Agnes alikuwa ni binti mrembo sana kiasi kwamba kadiri alivyokuwa akizaa ndivyo umbo lake lilizidi kuwa zuri, lilizidi kunoga na kuwa na mwonekano mzuri, kiasi kwamba hadi huko kazini kwake mabosi wake walizidi kumpenda sana. Yaani alikuwa akipandishiwa mshahara na kuongezwa vyeo bila kujali ubovu wa elimu yake. Mungu si Asumani, mke wangu alipata kazi zaidi ya ile ambayo alikuwa, namaanisha alipandishwa cheo na kuwa mbola zaidi ya vile alivyokuwa. Baada ya miezi miwili mke wangu alipata ujauzito na kujifungua mtoto wa kike Precious. Kipindi hiki hakikunipa ugumu sana kwa sababu mke wangu alikuwa ni vizuri kifedha, alikuwa anajiweza. Pia wafanyakazi wenzake walihudumia kila kitu, yaani walimjali kama malikia. Niliona umuhimu wa mke wangu kufanya kazi na ilinirahisishia maisha. Lakini cha kusikitisha ni kwamba binti yetu Precious hakuwa hata na chembe chembe ya kunifanana mimi. Jambo hili liliniumiza sana. Hata mama yake pia hakufanana na Precious kirangi, kwani Precious alikuwa na jamii ya Kihindi kabisa. Lakini mimi pamoja na mama yake Agnes Pastori ambaye ni mke wangu mimi, wote ni Wasukuma wa huko Geita vijijini. Jambo hili liliniumiza sana na sikuweza kupata jibu. Kila nilipokuwa nikimuuliza mpenzi wangu Agnes Pastori, alikuwa akinijibu kwa ukali, kwa nyodo, kwa dharau, kwa jeuri. Nilikuwa napatwa jazba na nilitaka kufanya maamuzi makali. Usiache kufuatilia sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu pendwa ya maumivu.